Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sisi wale walikuwa kanisani. Hapo naponiona niko kwao na Jayzon. Tunataka kuingia tumfuate tusikie anapiga story mbili tatu hivyo, right?
Hit Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala waliokwenda kanisani. Exclusive interview ya siku ya leo ni big surprise. Tumemwibukia ghafla Jayzon. Inakuwaje?
Freshi.
Poa kabisa.
Poa poa kabisa.
Kwanza samahani kwa surprise ya siku ya leo bro.
Kawaida tu.
Atuambie kama una muda nyumbani unakuwa ukikaa ukifanya nini?
Nikiwa nyumbani tu na mara mingi na chat na nalala tu yani.
Jayzon anapoamka asubuhi mambo matatu tu ni lazima afanye kitu gani?
Asubuhi. Asubuhi cha kwanza ni kupiga mswaki. Alafu na koga kwanza, na kuosha mwili. Alafu naangalia simu kama.
Big up sana kwenye production kali yenye kujiendeleza yenye kujitosheleza ambayo ilifanyika na Mogisha Amir Production, kibao chako ambacho kinajulikana katika jina la Mumutima. Big up sana bro.
Asante.
Kwanza niambie idea kama hilo umeitoa wapi?
Idea tu imekuja hivyo hivyo, imekuja hivyo hivyo tu, nilikuwa nipo studioni, alafu nikafikiria wimbo tu hivyo.
Asa, tunaelewa kuwa wasanii wengi wanapoanza music huwa wazazi wao wanakuwa hawafurahii. Jayzon, ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka upate steam ya kuanza kuingia katika game ya music na ikaonekana kama nyumbani wali appreciate kitu ambacho unachokifanya?
Kwanza kitu naweza nikasema mziki wa wazazi wangu hawakuifikiria kama kitu kizuri.
Okay.
Mwanzoni walikuwa wanachukia, wanaona kama ni vitu vya aibu na vivifanya. Lakini tu sikukata tamaa, nikaendelea. Marafiki zangu wakaniambia wewe endelea bana, una kipaji na ipo siku tu utafanikiwa. Ndio sasa nikaendelea tu nafanya. Lakini hapo nyumbani bado hawajaniona vizuri hadi leo.
Jayzon, kuna baadhi ya kipengele fulani katika nyimbo yako ambayo umezungumza kama wanawake wa siku hawana mapenzi. Hivi umeshawahi kuwa msaliti ama ushawahi kupata usaliti kwenye mapenzi yako?
Hapana, pale tu niliandika vile, sikusema kama wanamke wa siku hizo hawana mapenzi. Na ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli, kuna wenyewe wanaweza kukwambia kama wanamke wa kisasa wa leo wanapenda tu hela, umeona? Vitu kama hivyo. Na ni ukweli, lakini sasa mimi niliandika pale, nilikuwa namaanisha kwamba hawana mapenzi, lakini mpenzi wangu mimi nimeona tu anayo.
Okay, exclusive interview tunakumbushia kama ni big surprise tumemtokea ghafla Jayzon ambayo nyimbo yake hapa karibuni anaweza akaachilia video, alright? Kidogo atuambie Jayzon, nani anakulipia studio?
Mimi studio. Studio mimi mwenyewe.
Hivi hakuna changamoto yote ambayo inakupata, aidha hakuna matatizo yote ambayo yanakupata wakati uko unafanya kazi yako ya music?
Yapo. Muziki kwanza kama una msimamizi ni balaa, ni balaa.
Okay.
Kujilipia nyimbo, studio, video, lakini turudi nyuma kidogo. Mimi studio hela za kulipa ni watu tu wananisaidia. Kuna mtu fulani sijapenda nimseme kwenye my interview. Alisikia sauti yangu, akasikia kipaji changu, akaamua kunilipia nyimbo tu.
Jayzon, kutokana na wakati wazazi wako walipoanza walikuwa hawavifurahii hata kidogo. Waliposikia nyimbo yako Mumutima wamejishukulia vipi na wamesema kitu gani hapo?
Da. Japokuwa nyimbo ni nzuri, walisikia tu wakasema, mzee baba akashangaa tu. Alishangaa kwa sababu alikuwa anajua kama mambo kama hayo nimesimamisha nini. Lakini sasa akasikiliza akaniambia, wewe sasa nishaona kama vitu vya muziki hauwezi kusimamisha, lakini endelea, lakini uchunge vizuri visikuletee matata, visikutie kwenye njia mbaya nini, vitu kama hivyo.
Hivi unaposikia neno Freemason unaona kama itafikia siku na uanze kufanisha kama uko Freemason?
Freemason. Kwanza mimi siamini. Hawapo tofauti.
Tunakumbushia kama ni Jayzon mbele ya screen zenu, behind camera na Ego Pope Ichimae.
Jayzon.
Alright?
Naam.
Ni mtu gani ambao alikufanya mpaka ukuweza kupenda music na kuweza kujifikiri kufanya music?
Ni wengi. Ni wengi kabisa, ni wengi. Mimi huwa sikuagi mtu mmoja wa kusema huyu ndo anani inspire. Hapana, mimi cha kwanza mimi napenda mziki. Tangu niko mdogo na nilikuwa napenda mziki hadi leo na nitaendelea kupenda mziki. Sasa kwa hiyo mimi ni wasanii wengi sana wanani inspire. Mimi tu ukifanya wimbo mzuri, kwanza mimi mtu kufanya ani inspire sio tu kuimba, naiga na tabia za mwanamuziki, kwa sababu najua wanamuziki wana tabia tofauti. Ndio maana sasa nikiona msanii anaimba vizuri na ana tabia nzuri, huwa atani inspire.
Jayzon, hapo hapo labda tuambie ni msanii gani ambao umeiga tabia yake, hali ya kuwa hata wengine ama wa upcoming wengine wanapokusikia wajiulize SK kweli ni kweli Jayzon ameiga hii tabia kwa mtu fulani. Unajua macho huwa yana utofauti sana. Unaweza kuona kama ni tabia nzuri, aidha mimi naona kama ni tabia mbaya. Wewe ni tabia gani ambayo umeiga kwake nzuri?
Msanii nilikwambia ni wengi.
Na ni msanii gani watatu tu ambao una appreciate?
Hapa Burundi kuna, lakini simaanishi kwamba kitabia ama nini, lakini tu wapo wanani inspire, kama Big Fizzo anani inspire, kama Sat B, lazima ni inspire.
Jayzon, tunasikia kama inspiration yako kubwa unaitoa mwasanii tofauti, haswa kama wasanii wakubwa. Sawa, hivi kusema mtu aingie kwenye label tofauti ama mtu ana management, wewe unahisi kama ni kitu gani ndio kinahitajika hapo?
Ni ngoma kuwa na kipaji, kuwa na kipaji na kujiamini.
Tima. Wewe ni mwanafunzi. Exclusive interview. Kube Drama, utapata habari yako. Jay, kidogo tuambie ni kitu gani ambacho umeshakiona katika music yako tangu uanzie music mpaka sasa kikakupatia tumaini la kusema kama ipo siku na utapata malipo kupitia music.
Naam. Kitu cha kwanza, na ukifanya kitu afu naona watu wanakubali, ujue kama utafika mbali.
Underground gani ambao unamkubali wewe kwa kazi yake? Tarehe 28 mwezi wa 5 ndo nyimbo ya Mumutima imeweza kuingia katika channel yake ya YouTube. Gani ambacho kimekuvutia zaidi mpaka uende kufanya nyimbo kwa Amiri Pro?
Kitu kimenivutia ni uwezo wa Amiri. Japokuwa wa producer wengi wanaweza, lakini Amiri ndio mimi mwenye naamini sana.
Sawa, Jayzon, tuambie kidogo ni kitu gani ambacho unaona kwenye industry ya music kiweze kuongezeka?
Upendo.
Kitu gani ambacho kinakukwaza kwenye industry ya music?
Kitu kinanikwaza wakati nikiona wasanii hawa wasanii wakubwa wakubwa zetu sisi, wanaanza vitu vya kutengana, vitu vya mabifu, vitu kama hivyo, hivyo vinanikwaza kabisa. Kwa sababu wao sisi tunawaangalia wao. Sasa wakianza tengana sisi je itakuwaje?
Ni kwa nini nyimbo yako ya Mumutima au kutaka ufanye featuring na mtu yeyote? Umetaka kujenga nini hapo ama umetaka kuepukana na nini?
Kitu cha kwanza, kama uko msanii bado haujajulikana, hauwezi kujulikana na unaanzia kwa ma featuring. Kwangu mimi nilitaka kwanza nionyeshe uwezo wangu, hata yule mwenye atakuja kunisaidia mimi aone kama kwanza naweza, umeona? Akuja anasema Jayzon nimeona kabisa naweza, ametoa wimbo wake pekee. Nilitaka tu kuonesha uwezo wangu.
Jayzon, ni kitu gani ambacho ni msanii gani ambao unatamani siku moja mfanye naye featuring?
Hapa Burundi ni wengi, lakini mwenye naweza nikasema ni wengi, lakini Fizzo, Sat B, sijui wa Double J, MB Data, Natasha, wengi tu wako wanafanya kazi wa kina Vishu wengi.
Yep. Jayzon, tuambie neno moja tu ambayo ulikuwa ukiambiwa na mama yako wakati ungali mdogo na unaamini kama ni kweli wakati ni uongo.
Yeah, mimi nakumbuka kwanza wakati mama nipo mdogo alikuwa na ule mjusi ule, alikuwa ananiambia huu ukiua basi na mimi nitakatika maziwa yangu.
Yep. Yep. Okay. Kidogo utuambie kwa kumalizia, si ndio? Ni project gani ama ni nyimbo gani ambayo inafuata baada ya Mumutima kutoka kuachiliwa out ya video?
Kama nilivyosema ni nyingi, lakini na siwezi nikataja jina kwa sababu bado Mumutima hatujamaliza vitu vya Mumutima, umeona?
Zone.
Lakini ipo tu.
Ni kitu gani ambacho unaandalia mashabiki wako mwaka huu?
Nilisema vitu ni vingi, vitu ni vingi, kuna nyimbo nyingi tena nzuri kabisa zitanifanya mimi Jayzon watu wanijue, waone uwezo wangu, na video ni nyingi sana nitafanya mwaka huu.
Yeah.
Ila tu wasubirie video inakuja soon ya nyimbo Mumutima.
Sawa, hivi unatamani mashabiki wako waongeze usalama gani kwako juu ya music yako?
Kitu naweza nikawaomba kwanza, waingie kwenye channel yangu ya YouTube naitwa Jayzon, wafanye subscribe pale ama sabone, ndo waendelee kunifuata na platform zangu zote. Kwenye Facebook ni Jayzon, kwenye Instagram ni hivyo hivyo Jayzon.
Yep.
Waendelee kunifuatilia ndo wataona makubwa zaidi.
Okay, asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Productions, my name Kube Drama. Asante kwa wewe ambao unazidi kuwa na sisi kila wiki aidha kila day, alright, kwa kufuatilia video kali na story kali kali zenye kutrend mitaani. Igo Pope Ichimaya behind camera, JC utapata habari yako. CEO, asante sana Najmar, asante sana Big Daddy Studio, asante sana mashabiki wangu wote, asante sana brother Patience, right? Thanks.
Ai, mu mutima wawe narashitse, narashitse, narashitseyo. Mu mutima wanje warashitse, warashitse, warashitseyo. Nugira ubwoba sinzoguta, sinzoguta, sinzoguta girl. Yo yo, naitwa Jayzon aka Cool Boy. Nimetembelewa na Kube Drama, mtu mkali, mtu mzima amenitembelea, tukapiga mawili matatu ndani ya nyumba JC Productions. Endelea kufuatilia vipindi vya Kube Drama ndani ya nyumba kali, nyumba nzito, JC Production.